Naiona vita nyumbani kwako.
Ndio.
Na ninachokiona mbele ni kana kwamba hakuna uwezekano tena wa uhakika wa kuendelea kuwa na maisha ya pamoja. Ila wewe hutaki iwe hivyo. Ila vitu vinavyoendelea vinakupa picha ya kama vile hakutakuwa na uwezekano wa kuwa na usalama au utulivu.
Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba unaishi na mwanaume ambaye wewe unampenda sana, ila moyo wake una mambo mengi.
Ndio.
Unampenda, si ndio?
Ndio.
Nipe kidole chako cha ndoa, kwa sababu ninaona faraka, naona kuachana. Ninachosema unakielewa?
Ndio.
Mimi ninachoona ni kwamba naona mnaachana na huyo mwanaume uliye naye.
Ndio.
Ni swala la muda tu.
Ndio.
Hilo unalifahamu?
Nahisi.
Unahisi. Unahisi kwa nini? Nini kinakufanya uhisi?
Kuna mambo nayaona ambayo sio ya kawaida.
Unayaona mambo ambayo sio ya kawaida?
Mm.
Ninachokiona ni kwamba kuna hatua, okay, kuna siku chache zinazokuja mlikuwa mnafika mahali pa kuambia kwamba sikutaki, toka. Sasa nataka nifute hiyo.
Amina.
Baba, nimefuta. Nafuta hii kuachana. Nafuta hii roho kwa jina la Yesu. Isirudie hali hiyo tena. Tangaza amani na upendo wa kudumu. Ndio maana hata swala la kubariki ndoa kwake analipiga danadana.
Ndio.
Lakini amini Mungu atafanya.
Amen.
Amen.